Mimi ni mgeni hapa Kangare? Si 2021 nilikuwa hapa na nyinyi? Si nimekuja hapa kanisa? Si tumejenga shule pamoja? Si tumejenga soko pamoja? Mimi ni mtu ya kuja kufanyiwa introduction hapa Kangare? Si mnanijua? Si mtanipima na ile kazi mlinipatia? Na hiyo kazi mimi nitafanya na bidii bwana. Hata hawa watu wanifanyia maandamano, saa zingine wananikasirisha, saa zingine wananitukana, sijui matusi, sijui majina, lakini hata waniite Kasongo mara ngapi, mimi nitajenga soko, mimi nitajenga barabara, mimi nitasomesha watoto, mimi nitapanga mambo ya matibabu na Kenya itasonga mbele. Neguo kana tiguo? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema niendelee na kazi? Nipange soko, nijenge soko, nijenge hii barabara yenu, niwaunganishie stima, nipange kilimo, nipandishe bei ya kahawa, bei ya chai isimame vizuri, bei ya maziwa ikae sawa sawa, watoto wenu niwasomeshe, matibabu nipange. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee, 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 tuendelee. Eh bwana, si ndio? Ama ni aje? Kangare hoye! Kangare hoye! Mimi nataka niwaeleze my friends, mimi nilisimama mbele ya hawa wananchi nikaomba kazi yao, na hiyo kazi mimi nafanya, hawa watu watanisahihisha mwaka ujao, si ndio? Ile mtu amefanya kazi anaendelea, ile mtu amezembea kazini anaenda nyumbani, hakuna story ama namna gani? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwa hivyo nyinyi watu hapa Kangare mnasemaje? Ati Kangare mnasemaje? Ati Kigumo mnasemaje? Ati Kangare mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Kigumo, nione tutam ya watu wa Kangare. Mnasema ni tutam? Mnasema niendelee na kazi, nipange hii barabara, nimalize mambo ya masoko. Mnasema tuendelee? Mimi nataka niwaambie wale jamaa wengine, jameni, tafuteni sera, wachana na matusi. Tafuteni mpango, wachana na majina. Tafuteni ajenda, wachana na kisirani na muwachane na kiburi. Kenya hii, au wale ambao wa kuamua ni hawa wananchi. Mungu aliye juu mbinguni na hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Sasa wale majamaa mimi nitapimana na wao, si ndio? Ama si watakuja hapa? Mtasikia watakuja hapa, hakuna kitu watasema. Watakuja waseme Kasongo, waseme one term na waseme must go. Finish. Hakuna ingine watasema. Kuna wafanyibiashara 700 wataingia hapa ndani, si ndio? Na kwa sababu wanaingia hapa ndani, sisi tumepanga na nimeambia waziri wangu Alice, hii soko tunataka tutengeneze cold room kubwa, na tunataka kuweka cold room ya sawasawa ili wafanyibiashara mazao yao jioni wakienda nyumbani waweke kwa cold room, ndio isioze kesho, hiyo mazao yao isiharibike. Wakuje kesho iko na barafu, waendelee na kuhakikisha kwamba mazao yao inasonga mbele. Vile vile nimesema ya kwamba infrastructure ya hii soko tunataka tuweke stalls mzuri ya kisasa, na hiyo stalls itatukarimu karibu shilingi milioni 40. Nimemwambia Alice Wahome apange. Mimi nataka hii soko ikae kama ile ya Singapore. Bwana. Ala. Ama sasa niwaulize nyinyi. Si hawa mama walikuwa wanauzia hapa barabarani kwa hii vibanda, wanapigwa na jua, wanahangaishwa na mvua, wanapigwa na vumbi. Sasa wakiingia pale, mnataka waende tena wapigwe na vumbi pale? Si tuwapange vizuri? Na kwa sababu mimi niko hapa na mimi ndio kusema, si namna hiyo, si ndio? Na nyinyi ni watu yangu, si ndio? Sasa wewe Mama Mary Shiori na wafanyabiashara yako, kila mtu ambaye ataingia kwa hii soko, wale wafanyabiashara 700, kila mmoja nitamsaidia stock ya 10,000 kila mmoja wao, ndio?
Mimi nimekuja hapa jambo la tatu. Kuna barabara yenu inatoka hapa Kangare inaenda mpaka Gacharage. Si mnajua hiyo barabara? Tumetengeneza imefika katikati. Mimi nataka niende nisukume hiyo barabara. Si ndio hii? Naambiwa ndio hii. Mimi nataka niende nisukume hiyo barabara mpaka ifike Gacharage. Hiyo barabara ilikuwa imesumbua sana, iko potholes na nini na nini. Na kwa sababu nimekuja hapa kwenu, hapa Kigumo, na nimekuja hapa Murang'a, mimi nataka nisukume hiyo barabara mpaka ikamilike kabla ya mwisho wa mwaka. Hiyo barabara iwe imekamilika. Safari yenu ya mazao yenu ya biashara yenu muweze kutembea na barabara iko sawa. Watu wa Kangare hoye! Kigumo hoye! Hiyo ndio mambo matatu yamenileta hapa leo. Vile vile nimefika hapa kwa sababu ya hii soko. Hii soko tumekamilisha kama serikali, lakini wakati niliambia hawa watu mimi nakuja kufungua hii soko, nikaambiwa hakuna maji. Nikatuma watu wa Athi Water. Sasa wamechimba maji, wamepata maji, wameweka hapo juu. Sasa hii soko iko tayari pamoja na maji. Lakini vile vile nimesema hiyo maji tumepata hapa, hiyo maji haiwezi kunywiwa peke yake na watu wa soko. Hata hawa watu wa town hapa, hii CBD ya hapa Kangare, hii watu yote wapatiwe maji. Neguo. Kwa hivyo watu wa Athi Water, ile tank mliniambia ya 24,000 mubadilishe hiyo tank, tuweke tank ya 40,000 liters, ndio pia wananchi wa hapa Kangare wakunywe maji. Tuendelee ama tuendelee? Na nimewaambia kufikia mwisho ya Mei hiyo kazi yote, maji tayari imepatikana kwa soko, lakini maji ya wananchi hapa kufikia mwisho wa Mei iwe tayari, na muniambie kama watu wa hapa kwamba mmekunywa maji, na kama sivyo mtume habari kwangu nipambane na hao watu yangu. Ama namna gani? Neguo.